Jina litasoma Dexter Insurance.
Yo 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 yo. Mwenyewe vo ajinyonge kweli, mwenyewe vo ajinyonge, mwenyewe vo ajinyonge sana, mwenyewe vo ajinyonge.
Sana.
Alidi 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 na Filimoni okugonzangana nkyoke gambo kirungi omuno. Alidi ya toto moyo kwange, alidi ya toto mtima kwange, alidi ya toto moyo kwange, mara mtima kwange teko kola kantu bulu yabare boroshingo.
Saida, beautiful, beautiful Saida Karoli. Nimefurahi sana kukuona.
Asante sana.
Sasa miaka yote najiuliza, Halidi na Filemoni wote wanaume, ilikuwaje wakapendana na mapenzi yao yakadumu?
Ndio. Yaani hapo tunasema kwamba kuna short kidogo. Ukiangalia kweli kuna Halidi, kuna Filimoni na kweli wote ni wanaume. Wanahiti kwenye nyimbo yangu ya Salome. Lakini kuna Filimonia na kuna Halidi ambaye ni mke na mume. Unaona?
Ah.
Ambao walikuwa wanafanya biashara kutoka Kenya, wanauza kanga kutoka Kenya, wanaleta Tanzania.
Bora umenielewesha leo Saida. Mimi nilijua Uncle T kind of stuff. Beautiful, beautiful Saida Karoli. Uliwachanganya watu wakajua ni Uncle T kind of stuff.
Hapana, hapana, hatuwezi kufanya hivyo Tanzania.
Mm. Eh.
Sheria inakataza, ila useme tu marafiki wanaweza wakashare biashara, wakaitwa Halidi na Filimoni kwa urafiki, lakini sio kivile.
Ulisikia muda gani baada ya wimbo kutoka kwamba hii ni short. Halidi na Filemoni wanaume hawawezi kupendana, mmoja akajinyonga?
Baada ya kusikiliza kwa makini zaidi na unatakiwa sasa, hata mtu akiwa anakuuliza swali umjibu vipi, ndo nikagundua hilo, na isitoshe ilileta mantiki sana kwenye mashabiki.
Mm. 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 Twende hivi. Ah, tushuke chini hivi Saida.
Mashabiki wanataka wajue hiyo ni nini, na lazima niweke ninyooshe mistari.
Mm. Wow, nimebarikiwa sana kuwa na Saida Karoli, atukwambie tuko wapi? Na mara nyingi wewe hupatikani. Kila ukipigiwa simu uko Bukoba, kumpata Saida Karoli ni shughuli sana.
Ndio.
Deals ngapi umekosa kwa kutopatikana?
Mara nyingi kazi ndo zinakuwa zinanipeleka, tunaita upepo.
Mm.
Mara unanipeleka Dar, mara unanipeleka Mwanza, mara unanipeleka Dar, ni upepo. Lakini kwa namba zangu za simu kwa sasa napatikana zaidi na napatikana hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Wow.
Yeah. Kwa hiyo Bukoba naenda kikazi, naenda kikazi Mwanza kama sehemu zingine, narudi hapa hapa.
Saida Karoli, wewe ni malkia wa nguvu.
Yeah. Ni kweli.
Ni wakati gani ambapo Saida ngoja kwanza. Bado nitakustoa ishara. Kwa hiyo ni wakati gani Saida ambapo uliingiza hela nyingi sana kwenye muziki wako? Ya hela ya kwanza nyingi, mpunga wa kwanza mwingi uliingiza wakati gani?
Yaani mwaka 2002 ndo nilianza kushika hela.
Mhm.
Nilianza na milioni 2, ilikuwa ni tunzo. Tunzo hiyo nimetunzwa na BASATA mfuko wa Zeze walionitunza.
Mm. Mm.
Ikatoka hapo meneja wangu akanilipa milioni 100 kwenye kazi zetu za show. Baadaye akanipa milioni 4, baadaye akanipiga milioni 7. Kwa hiyo wanaona mimi kama ni milionea kutokana na huko nyuma nilikotoka, kiwango ni kidogo, lakini kwangu nilikuwa naiona ni kikubwa sana.
Ah. Mm.
Kutoka kwenye show ya 15,000 malipo unagawana na maneja wako, alafu then unaona mtu anakuja kukupa milioni 2, ilishtua sana.
Wow. Saida Karoli, wewe ni malkia wa nguvu.
Ni kweli.
Una watoto wangapi? Naona mmoja ni huyu hapa.
Yeah.
Watoto
Huyu ni mtoto wangu, kipindi kile natoka sasa alikuwa ananyonya.
ile unabutua na chambua kama karanga.
Yaani huyu ndo nitoke naye sasa, nilitoka na huyu.
Kwa ina maana Saida Karoli huyu ndio umri wa chambua kama karanga. Kwa hiyo tungemuita chambua kama karanga.
Yaani huyu kwenye muziki hajakosea kabisa, kuimba, kucheza hajakosea.
Mm.
Yaani alitokea kwenye muziki.
Mm. Eh.
Natoka na yeye, natoka naye.
Mimi ningemuita chambua kama karanga. Wewe umemuita jina gani?
Huyu nimemuita Maria Rosa mimi.
Maria Rosa?
Mimi nimemuita Maria Rosa lakini anajiita Josolori.
Oa, sio mambo ya Alida Filemon ndo nayaona hapa.
Eh.
Maria Rosa si mgeza jina la kike?
Hapana.
Maria
Maria Rosa, Rosa.
Maria Rosa jina la kudansi.
Densa ni densa ametokea Uganda. Kwa kuwa nilikuwa namkubali sana Maria Rosa wa Uganda, nikaona nimuite mwanangu, nilikuwa namkubali sana kwenye kudensi na zile formula zake, uchezaji.
Ah. Eh. Kwa hiyo mboi unaitwa Maria Rosa Karoli au Maria Rosa Saida Karoli? Majina matatu matatu ndio unaitwa Maria Rosa Saida Karoli.
Maria Rosa, Maria Rosa, Maria Rosa Josolori.
Joslori Karoli.
Josolori Karoli.
Wewe inabidi uite shuleni Maria Rosa Saida Karoli. Hiyo ndo kali.
Kweli?
Yeah.
Pia majina yanatoka, AKA zinatoka namna hii.
Ya, ni kweli. Na na hilo si jina la kupewa na mzazi, lakini
Zinatokaga.
Mm.
ni jina baada ya jina. Yani kuna ile ambayo nimepewa kabisa official, lakini yeye kwa sababu nilikuwa napenda kudance na nini na nini, akaona mwanangu mimi nitamuita Maria Rosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nalo la kuzaliwa, lakini nalo pia hilo ambalo nilikuwa tokea nikiwa mdogo nikakuwa nalo.
Yani hili nilimuita kwenye stage, yani kwa ajili ya show.
Eh. Okay.
Kwa ajili ya show.
Kwa hiyo nilikuwa
What a beautiful place. Tuko hapa, hatuambii ni wapi.
yeah.
Saida Karoli na kijana wake. Huyu ndio wangapi?
Huyu ni watatu.
Last born au ndio kuna wadogo zake?
Kuna wa dada zake, yani wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, yeye watatu.
Watoto watatu wa Saida Karoli. Baba mmoja au tofauti?
Hawa watatu baba mmoja. Sasa ninao wengine watatu.
Ah.
Jumla na watoto sita.
Kwa hiyo watoto sita jumla. Ah, Malkia wa nguvu. Katika watoto sita wanasema Saida Karoli kwenye kila familia kuna mtoto mmoja tu atakuwa anazingua. Nani msumbufu?
Msumbufu yupo.
Tumchane sasa ni wangapi ambao msumbufu?
Msumbufu yupo. Anazingua, lakini hatujajua kipaji chake kitakuwa vipi baadaye, kwa sababu na mimi nilikuwaka msumbufu hivyo hivyo.
Eh.
Then baadaye anakuja kugundua kipaji, kumbe yani huu usumbufu wake wote kumbe alikuwa ni mziki. Unaona?
Mm.
Yaani ule usumbufu nikimwangalia mwanangu alivyo sasa hivi ana miaka 13, ni mdogo.
Mm. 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 Mm.
Usumbufu wake alivyo, yani hatofautiani sana na mimi. Kwa hiyo niko nampimia kuangalia, je, humo kuna kitu kinaenda kutokamo.
Mm.
Lazima, unajua mzazi unatakiwa ujiangalie rekodi za nyuma na mpaka sasa. Kwa hiyo
Maji hufuata mkondo.
maji hupata mkondo, mtoto hataki shule yule.
Eh.
Mtoto hataki shule, mtoto anaonekana kama designer fulani, mara dance, mara ni mwandishi sana, mkarimu sana, anavaa miwani kama vitozi, yani haeleweki.
Mm.
Sasa nataka nigundue kipaji chake ni ndani yake, ni msumbufu mno.
Eh. Eh.
Msumbufu sana.
Malkia wa nguvu Saida Karoli. Ni wakati gani ambapo okay, hii ya kwako Maria Rosa, wakati ile uligundua wewe ni mtoto wa superstar Saida Karoli, kwamba mamangu kweli ni star?
Yeah.
Ulikutana na nini ukagundua mama ni star?
Mimi nilikuwa napenda sana nyimbo zake, nilikuwa nakutana nazo mara nyingi sana.
Mm.
Alafu hata mazingira tulikuwa tunaishi, kwa yaani mtu akituona hivi na mtu akisikia kwamba pale ni kwa fulani Saida Karoli, mara nyingi tulikuwa tunaishi huku Dar Sinza pale Mwananyamala tumeishi, Mikocheni pia tumeishi.
Mm.
Kwa ile movement ya watu kuongelea nini, nilikuwa naona kabisa ila sisi mastar na tulivyokuwa tukaanza kupiga show. Maana mimi nimeanza kwenda kwenye show nikiwa mdogo, nikiwa na miaka kama 7 hivi.
Eh. Mama anakinukisha.
Akirukisha na mimi naingia na kwa hiyo tunakiwasha na mimi nachukua vya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa najua nikifikia Jumamosi Jumapili mimi najua nina cha kwangu huko show, naenda kukiwasha na bi mkubwa.
Mm. Wow.
Kwa hiyo ndio maana nikaelewa katika mazingira ya show. Kwa nimejua nimeishi nikajua kabisa bi mkubwa ana kipaji fulani hivi.
Saida Karoli, nimekuwa introduced na craft yako kupitia mama yangu na leo atabarikiwa sana kusikia naongea.
Ndio.
Tupigie simu, omboi.
Yeah.
Yaani wewe si mama yako si ndio huyu?
Yeah.
Na wewe mama yako
Na mimi na mama yangu nataka tumpigie hapa.
uko sahihi, uko sahihi.
Tunampigia mama, okay, loud speaker.
Miaka.
Uko sahihi kabisa.
Mama yake Big Chawa. Msimu karekodi namba mama yake Big Chawa.
Haya, wasirekodi.
Mama,
Hey,
niko na Saida, shikamoo.
Mama, habari za kazi?
Nzuri, uko fresh?
Niko fresh, maendeleo.
Nzuri, wewe unaendeleaje?
Nashukuru naendelea vizuri. Habari za huko?
Nzuri. Hivi ulienjoy, unakumbuka kipindi kile ulinunua albamu ya Gangwe Mob Simulizi la Ufasaha, Mtoto wa Geti Kali, ile wimbo?
Unazikumbuka zile albamu zilizokuwa unanunua zamani zile kanda?
Saida Karoli.
Kuna ile kwanza, tuanze zamani kwanza kabla ya Saida Karoli. Ile Gango Mob simulizi la ufasaha unaikumbuka mtoto wa geti kali?
Umezisahau.
Haya, leo niko na shosti yako hapa mama Saida Karoli.
Hello.
Habari za leo?
Nzuri kipenzi, za huko?
Namshukuru Mungu, Saida Karoli kumbe mzima wa afya njema.
Inshallah mimi ni mzima kabisa.
Nimefurahi kanichambua kama karanga.
Shukrani sana mama yangu. Yani kwanza hapa niko na mwanao hapa.
Nashukuru yani mimi anaelewa mimi nilikuwa mpenzi sana nyimbo zako.
Oh. Hii ni surprise nzuri.
Nashukuru jamani za maisha.
Nzuri.
Nimefurahi kweli kusikia sauti yako. Yaani nimefurahi mno mno. Moyo wangu umebarikiwa.
Asante. Unakaa wapi mama?
Mimi niko Njombe.
Njombe sijui nitakujaga. Kuna kipindi nilikuwa nimekujaga kwenye harusi.
Arusha, uko Njombe?
Nililetwa huko kwenye sherehe.
Aha, mimi niko Njombe.
Sawa sawa.
Sasa sawa, tuna Uganda wapi?
Hapa niko Dar. Sasa la kufanya nitamwambia mwanao akupe namba yangu ili tuwe tuna chati.
Haya, haya, nashukuru.
Tuwe tuna chati, tuna discuss maisha.
Sawa.
Mama. Mama. Nimemwambia saizi umeanza maisha mapya, umeokoka. Naomba mfanye maombi kwa Saida Karoli sekunde 3, muombe Saida.
Amin, amin, amin.
Haya,
Amin.
haya, ngoja tuombe.
Yeah.
Mtakatifu Mungu wa majeshi, jemedari mwanga wa uzima, ninakushukuru kwa mtumishi wako. Ilikuwa ni kipindi kirefu sana. Tazama jemedari, Mungu katuunganisha tena. Nimeweza hata kusikia sauti yake, japokuwa nilikuwa natazama nyimbo zake. Ee Mfalme wa falme, mkabidhi mikononi mwako. Bwana kaendelea kumlinda, kamzindia na kumponya, kampe nguvu na afya njema Jehova Shara.
Amin.
Wewe ni Mungu ponyaye, mfalme wa falme.
Amin.
Baba, kamlinda kumtunza, damu yako ya thamani Yesu Kristo ikamtetea na kumpigania kila atakapokanyaga nyayo zake.
Amin.
Ee Bwana, kaambatane naye, ukamlinde dakika, sekunde, siku, mwezi, wiki, miaka yote. Bwana kamtunze na kuhifadhi zaidi ya yote na kukumbuka katika ufalme wako wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
Amin.
Achia neema na uzima, nami atakapoondoka hata chombo atakachoondoka nacho na cha mikononi mwako Bwana, ukakifunika na kukiatamia, ni katika jina la Yesu Kristo naomba uzima, ni Mungu nikiamini.
Amin.
Amen.
Amen jamani.
Amen.
Ubarikiwe mama. Asante.
Asante.
Saida Karoli.
Nde, nimepokea neema.
Naamini hii comeback ya saizi njia inatoa na jina litasoma kwa sababu ni maombi.
Amen. Amin.
Mama saizi yuko kanisani na anamtumikia sana Mungu.
Amina.
Ila yani albamu zako zote nilikuwa nasikiliza pale nyumbani. By the way, boy, time Chambua Kama Karanga inatoka, mimi niko darasa la 5. Ni 2002 ile Saida.
2002 ndio.
Darasa la 5. Maisha yamekimbia, leo tunaonana Saida.
Na tunaonana tena.
Hii inakufundisha nini kuhusu maisha?
Kwa kweli inanikumbusha mbali kwa sababu na kipindi hicho mimi pia nilikuwa sina wazazi.
Kweli?
Nilikuwa sina wazazi. Alafu kuna historia kubwa ambayo ukinitafuta tuongee kuhusu baba. Unaona? Kuna shoti fulani hivi kwenye upande wa baba.
Pole.
Kwa hiyo nilikuwa na utata mkubwa sana mpaka kuja kufikia hatua ya kuimba, kuwa na sauti ya kuimba, nimepitia magumu marefu sana. Kwa hiyo hii inanikumbusha mengi, na mara kwa mara mimi nilikuwaga ni mtu wa kulia. Yaani kila wakati lazima nidondoshe chozi. Namuomba Mungu kila wakati. Nalia sana kila wakati. Namtafuta mama yangu simuoni. Alafu ikaja ikaingia vitu vya kuuana hivi, nimeuliwa ndugu zangu watatu.
Pole.
Mmoja alichinjwa kichwa kabisa kikawekwa hapo.
Kisa?
Vilikuwa ni vitu tumepakana sana na mipaka, tuko kwenye mipaka. Kwa hiyo wao walikuwa wanaita ni nini? Kuna kitu wanaita hapo.
Basi tusiwe na huzuni sana.
Unaona? Yes.
Tufurahie kidogo. Kuna ile cross ulimba FDQ. Kiberiti na kuona niwashia moto.
Kiberiti. Mbona kama yaani nimeisahau, lakini sio mtu wa kusahau sana.
Umesahau?
Ila
Ngoja nikukumbushe. Kiberiti naona unaniwashia moto mie. Ai.
Kiberiti, mbona kama unaniwashia moto mie.
Yeah, mama.
Shida wewe ni mtu wa freestyle sana.
Hivi haandiki.
Na hiyo sikuandika hiyo.
Andikaje. Sasa kuna sometimes nakuja na
Moja kwa moja Fidikiwa akanambia, vipi sister, tunaweza tukafanya kitu? Nikamwambia kweli, yani hapo unaweza ukafanyapo nini kwenye kitu kama hiki? Nikatoa kichwani ndo Kiberiti katoka kama chorus namna ile.
Ndio Kiberiti katoka chorus kama hiyo.
Kwa hiyo hatukuarrange, hatukutunga, hatukuwa na muda wa kufikiria wala nini. Yaani ni muda huo huo kitu kama hicho. Na ndivyo nilivyoimbaga Salome vile vile.
mtu anakubembeleza.
Yeah. Kama nakubembeleza, mapenzi kizunguzungu, nyimbo zangu zote sijawahi kuandika.
Msanii gani wa hip hop mwingine unatamani kufanya naye kazi, Saida?
Wasanii wapo wengi wanafanya vizuri
Pia na nyimbo na Roma Chef na
na uzuri mimi sichagui.
Na Roma?
sema yenyewe haikutoka official ivuje.
Yeah. Nilikuwa nimetengenezea Bukoba ile, ndio maana tukuitambulisha kivile, lakini nilifanya na Roma na watu mbalimbali nimeshafanya nao kazi wengi sana.
Saida Karoli, nikiwa wewe baraka nazozipata ni kama nikiwa na Rose Muhando. Vipi kitokea siku wewe Rose Muhando, Malkia wa Nguvu kama Khadija Kopa, Patricia Hilal,
Yes. Ndiyo.
mkabarikiwa pia Bahati Bukuku. Yaani wanawake nyinyi ambao mmefanya hii game kwa level ambayo si ya kawaida, mkafanya joint moja, yani mkafanya collab, inakuwaje?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Awe Muislamu, awe Mkristo, tunaungana tunafanya kitu kama wasanii na Mungu anatubariki sana. Mimi niko tayari.
Ushakutana na Rose Muhando?
Sijawahi.
Kweli?
Yeah. Na watu wengi walikuwa naombaga nifanye naye kazi, watu wengi sana nilikokuwa napita pita wananiambia fanya na Rose Muhando kitu, vitu kama hivyo.
Nyinyi wanawake kumbe ni watu wengi? Yaani nyinyi ni miujiza, nyinyi wawili ni miujiza mkikutana. Kati ya Rose Muhando na Khadija Kopa, yupi unatamani ukae naye studio haraka sana?
Mimi Khadija Kopa nakaa naye kila siku. Tunakutana kwenye kazi za kitaifa. Tunakutana kwenye kazi za kiserikali. Tunapendana, tunataniana, tunacheka sana. Lakini Rose Muhando sijawahi kukaa naye.
Kolabo gani itakuwa kali, Saida Karoli na Khadija Kopa au Saida Karoli na Rose Muhando?
Zote zitakuwa na tofauti. Ya Rose Muhando itajifanana, ya Khadija Kopa itajifanana, na zote zitakuwa kali. Lazima ziwe moto zote.
Tuwa surprise size, unaweza uka rap kwenye hii beat. Big Chawa, big the big chawa, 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 big.
Mimi nasema kama Saida Karoli, tunavutana sisi wasanii, tunapendana sisi wasanii, lakini ninashangaa mbona hatushikani, ninashangaa mbona hatushikani, ninashangaa hatupeani kiki, hatushirikiani. Nataka tupendane, tushikane, tuone kwamba nje sisi Tanzania tutavuka, tutafika mbali nje ya Tanzania, sisi wasanii.
Wasanii tupendane, yeah, tupendane. Hiyo chorus vipi, Saida?
Hiyo ni nzuri hiyo.
Saida. Na wimbo wangu unaitwa Baby Vero. Kila time nawaza uko wapi Baby Vero? No. Come on, come on.
Kila time nawaza uko wapi baby fellow, naomba nikuone hata nusaka kidogo.
Vero. One. Oh.
Jioni je, mchana je, unasemaje?
J. J.